Episodi 6 inaanza, Hex kaja nyumbani mbio mbio na akamkuta bi mkubwa pale pale alipomwacha. Bado anamsubiri yani. Akafika akajitupa kitandani pale. Mama akamuuliza, "Chukwuebuka, ulikuwa wapi maana umeondoka ukaacha na chakula tu hapa?" Mchizi akadai kachoka sana hawezi kuongelea kuhusu hilo. Mama akamuuliza, sasa nini kimekuchosha? Umeondoka hapa wangu wangu, umerudi wangu wangu hivyo hivyo pia. Akamwambia mama, wewe huwezi kuelewa. Akawa akajilaza pale. Hajakaa hata kwa kutulia, akaingia Bigi pia. Akamsalimia bi mkubwa na nini. Kisha akamuuliza Hex, mzee mbona upokei simu zangu? Mama akamwambia simu katupia huko akaondoka, ndo anarudi sasa hivi kama unavyomuona tu hapo. Hex naye akamuuliza, mwanangu kwani vipi? Kuna jambo limeharibika tena? Akamkonyeza waongee nje kidogo. Akamwambia mama narudi sasa hivi. Wapi? Wapi tena unaenda? Bigi akasema wapo nje tu hapo, wala waendi popote pale. Mwisho wakatoka. Muhakikishe kweli mwendi popote o. Na kukumbusha hii ni Teen Love episode 6 na ya mwisho kabisa kwenye season 1. Kama ukuona vipande vya nyuma, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist. Nimekupangia hapo full recap. Pia hakikisha tayari umesubscribe channel hii kwa burudani bomba kutoka kwetu. Mimi ni storyteller wako niite cleymswahili. Sasa kufika nje, Bigi anamwambia mshikaji wake, mwanangu Babadi kakupa wiki moja tu rudi kazini, la sivyo umekwisha wewe. Hex naye akaongea kwa sauti akisema, mimi siwezi tena kurudi huko kwa Babadi. Akamwambia ongea taratibu sasa, acha kupayuka kwa sauti kubwa au mpaka mama asikie huko. Jamaa akasema yanalo lingine kichwani ambalo linamsumbua. Bigi akasikiliza, lipi tena kuacha la Babadi? Anasema leo kaonana na babake Temi. Hey, acha masiara basi mwanangu. Kwa hiyo umeonana na baba mkwe, mmekutana kupanga mipango ya harusi au sio bana? Na kwa ninavyomjua yule mzee ana miradi mingi kinoma serikalini. Yaani wewe ndio ushatoboa tayari mwanangu. Akamuuliza Bigi, lini kichwa chako kitaanza kufikiria? Yaani kama ungeona vijana wake walivyonikurupua huku nyumbani wangu wangu, wala hata usingeongea kama hivyo. Na kingine kaniambia nikae mbali sana na binti yake, nisimjue Temi tena kabisa, la sivyo nimekwisha. Bigi akasema mimi nilikwambia mwanangu, niliona hilo tangu mwanzo. Yaani tangu huyo msichana kwenye wilichaji kwenye maisha yako ni majanga tu majanga tu. Angalia mpaka babi anakuona kama adui vile. Akasema lakini mimi sina ugomvi naye, kipi kinafanya nione adui? Akamuuliza babi anakosa nini yani mpaka unaenda kwa msichana anayetembelea unataka kusema nini? Ushaweuka eh? Huku wakishua kadata mzee, ni muda sasa mchizi ampokelee simu zake kabisa. Anapiga kwa muda ila simu haziokotwi hata kidogo. Na si kwamba hazipatikani, hapana, ila kwa makusudi kabisa zipokelewi. Hivi hata ungekuwa ni wewe Hex kweli ungepokea hiyo simu? Yaani uone kabisa umetekwa kifo ndo hichi hapa. Hiyo simu ungeipokea kweli? Akaja yeye amtulize mtoto akishua pale, mapigo ya moyo yamepanda kasi sio kidogo yani. Akamwambia kuwa mpole, uendelea tu kumpigia. Anasema mpokelei simu, alafu kibaya kabisa mzee wake hataki atoke nje. Eni akasema naelewa na najaribu kuwa katika viatu vya baba yako. Yeye kama mzazi anafanya kwa uwezo wake kuhakikisha anakulinda wewe tu. Wengi ya wazazi wa kitajiri huwaga wapendi kabisa watoto wao wajichanganye na wanaume, especially wanaume wa ukoo mtaani. Temi akasema ila anataka kumuona, lakini sasa ndio hivyo babako hataki utoke nje, uendelee kumpigia tu, huenda akapokea simu. Eni kachukua jukumu kama la mamake mzazi Temi. Hakunaga mtu anayemjali huyu msichana isipokuwa yeye na yule Sabalo dereva wake. Huku babi naye kaja na ujumbe kwa Hex kutoka kwa baba D. Sasa anamwambia naye wiki moja tu kujipeleka mwenyewe. Akamwambia washikaji, mimi siendi popote pale. Wakamuuliza unamaanisha nini kusema uende popote? Akajibu washikaji potezeni, mimi nipo bize kwanza nimechoka. Wakamuuliza upo bize na nini mzee? Unafanya nini huku nyumbani? Unaye mke wa kukuchosha au siku hizi wateja wa madawa wamehamia humu ndani? Akapiga kelele, kwa nini mnakuwa wagumu kuelewa? Nimechoka na hii mambo na sina tena biashara na baba D. Bigi akampiga teke pale, akamwambia mbona unabwatuka tu mzee? Akamwambia nyumbani hakuna mtu ndo maana akajiachia. Teke la Bigi alikutoka salama bana. Babi kaziba pua tayari ngoma ilishatoka huko. Jamaa akaachia ushuzi. Akamtimua aende toileti huko. Wakabaki Babi na Hex. Akamwambia njoo ukae hapa, utasimama muda wote huo. Kakasema eti akataki kukaa, kataendelea tu kusimama. Akamwambia unajua bado sielewi tabia yako mpya. Njoo ukae, majirani wanakuchora tu huko. Babi kweli akakaa, ila jicho lake analitupia mbali na hataki kabisa distance ya karibu na huyu jamaa. Mchizi naye akamsogelea pale, akamwambia angalia babi, wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Haijalishi nini kitatokea, ila bado nakupenda na ninajali sana kuhusu wewe, ila unajua wewe nakuona kama dadangu. Babi akaupangua mkono pale, akamuuliza shida yake nini? Huo ndugu unatoka wapi? Au alishia nani mpaka kuwafanya wawe ndugu? Kwa nini wasipendane kwa level zingine tu? Ache hizo level za undugu. Mchizi akamshika mkono akamwambia samahani babi, unajua siwezi kuwa na upendo zaidi ya huu nilionao kwako, na siwezi kuwa na upendo wa aina unayotaka wewe, ila bado nakupenda tu.
Connection ya macho ikaanza kuwavuta karibu pale. Hii kuna muda inaga ujanja kabisa. Mara Bigi akatokea na kamera pale anasema perfect. Hii nimeipata vizuri. Hex akamwambia mfute hiyo picha bana. Delete? Ni delete nini eti? Hii nitaitunza mpaka siku yenu ya harusi. Haya, nyanyukeni twendeni. Wakawa wanaondoka pale kwenda kwa mkubwa Babadi. Na walipofika wakawa wapo wanamsubiri hapo. Baada ya muda akafika na mguu wake huwa anachechemea. Akamuita Hex. Hex, Hex, Hex. Ni mara ngapi nimeita jina lako? Kijana niliyekutengeneza mwenyewe leo unataka kunikimbia. Umeota mabawa sasa unaruka kila kona ya mtaa, sio? Na kupigia simu zangu hupokei. Yaani simu yangu mimi hupokei. Mabawa yanakupa kiburi ya bi. Akajitetea si kila muda anakuwa na simu. Kuna muda simu anaiacha nyumbani. Babadi akatoa chuma akamwambia acha kunidanganya. Cheki Bigi na Babi walivyojifunika kwa uoga hapo. Ila Hex sio kwamba anamuogopa huyo boya kihivyo, ni vile tu sasa kashashika mguu wa kuku. Akawaambia nitawabomoa vichwa vyenu vyote. Kwanza mmevuruga biashara yangu. Kwa ajili yenu kuna wateja wapati mzigo kwa wakati. Leo mnakuja kazini, kesho hamji. Akashusha chuma kisha akasogea pembeni. Vijana wangu wataleta katoni 2 za madawa ya kulevya na zinatakiwa kuisha ndani ya wiki 2 peke yake. Sasa dawa katoni 2 za madawa ya kulevya, hii ina maana pakeji zitakuwa nyingi sana humo ndani. Na muda alowapa ni muda mchache sana kusambaza hizo dawa ndani ya wiki 2. Si kwamba wanashindwa kuzisambaza, hapana, ila wakienda mfululizo polisi watawadaka. Ukumbuke ni wanted sana huko mtaani. Hex akasema tuongezee muda, kwa muda huo hatutoweza kusambaza dawa zote katoni 2. Umesemaje wewe? Umeanza kuingilia maamuzi yangu sio? Sasa kwenye kila package kuna namba za wateja. Kazi yenu ni kupeleka walipo tu, lazima mkamilishe ndani ya hizo wiki 2. Hex akakazia huo muda ni mchache na polisi wapo kila kona ya mtaa. Funga mdomo, nimesema nini? Ndani ya wiki 2 hizi dawa ziishe. Sijali mtaweza au hamtoweza, na sijali mtatumia njia gani ile. Amri niliyotoa ndo hiyo, na asingilie mtu yoyote maamuzi yangu. Babadi akaondoka pale. Hex akawauliza washikaji zake, kwani nyie hamwezi kuongea? Lakini wakamuuliza ulitaka tuongee nini? Au ulitaka tuseme nini? Mtu kashika chuma je akikulipua. Wakamsikitikia sana Hex kwa kujiamini kupitiliza. Wanasema hawana chaguo zaidi ya kufanya hivyo alivyosema tu. Jamaa akamwambia solution ni kuhama mji. Kuhama? Huku shuani ipo Sabalo, Eni na Temi. Sabalo kamtoa Eni sijui saluni huko, akaaga kwamba yeye kwa leo kashafunga kazi. Temi akashangaa kwanza, umeshafunga kazi? Mbona mapema kuliko kawaida? Akamwambia huwezi kufunga kazi kirahisi kama hivyo, bado kuna sehemu muhimu sana natakiwa kuwepo. Akamwambia small madam, babako kaniambia nihakikishe utoke tena nyumbani siku ya leo. Naye akamwambia nimesema utanipeleka huko sehemu napotaka kwenda, nataka kwenda kuonana na rafiki yangu mmoja. Mwisho wakaondoka kuingia ndani, ila amri wameshaiacha hapo. Lakini kama Hex hampokelei simu zake wala hamjibu SMS, itakuwa nani anakwenda kuonana naye? Ni rafiki gani huyo zaidi ya Hex? Upande wa pili huko kwa Mr. Gangster akapokea ujumbe kutoka kwenye namba ngeni. Anatakiwa kufikisha pakeji sehemu fulani. Akapewa maelekezo ya kutosha apeleke mzigo sehemu husika. Akatoka pale mdogo mdogo kufikisha mzigo sasa. Ni maeneo ya pembezoni mwa bahari. Akamkuta huyo mjomba mmoja akamuuliza Hex sio? Akamwambia ndiyo. Akamwambia nipe mzigo sasa. Hex akamuuliza umeagiza ngapi? Nimeagiza 3. Hex akaomba onyeshwe risiti ya malipo. Jamaa ikawa ni kama anavuta muda pale na anauvuta kwa makusudi kabisa. Hex naye haya maeneo yakaanza kumtia wasiwasi. Watu wamekaa kimtindo mtindo tu, na ukizingatia huyu jamaa ni gangster, kwa hiyo hali ya hewa ikianza kuharibika mapema sana anapata hisia. Sasa muda ule ule akiwa pale akaja Sabalo na Temi. Sijui ilikuwaje ila Sabalo alikuja kukubali kumleta bana. Akamuita Hex. Oho, jamaa akajua ehe kushaharibika tayari. Kwanza akashangaa huyu kafuata nini hapa? Hem, tuwekane sawa hapa. Hex hajamuita Temi kuja hapa, ila Temi kaja hapa kama kuitikia wito wa Hex. Nani huyu kawachezea mchezo kuwaita sehemu moja wote kwa pamoja? Akamwambia Hex, uliahidi utauza tena hizi dawa. Anasema kwa hiyo yote yale kumbe ilikuwa uongo. Kumbe alimdanganya kwa kipindi kirefu kama hicho. Alimpa thamani kubwa sana kwake. Kwa nini kashindwa kumsikiliza kwa jambo dogo kama hili? Akamuuliza kashindwa kuheshimu hata wito aliomuitia hapa kweli? Kukuita lakini sijakwambia uje maeneo haya. Temi akamwambia umenitumia ujumbe tukutane hapa mida kama hii. Mchizi akaomba simu kucheki huo ujumbe, na kweli kuchukua simu anakuta namba iliyomwagiza yeye kuleta madawa ya kulevya hapa ndio namba hiyo hiyo iliyochati na Temi kama yeye na kumtaka aje maeneo haya. Akamwambia kuna mtu anakutizama na kuna mtu katutega kuja hapa. Temi akadai yeye hajali lolote, hajali mtego au vipi? Kwa nini endelee kuuza hizi dawa? Naye akamuuliza unataka nifanye nini sasa? Nifanye nini eti? Sabalo akamwambia si uache tu kuuza hayo madude, kinakushinda nini jambo rahisi kama hilo?
Hex akawacheka kwanza. Mnasema nini nyie? Mnajua ni rahisi kama hivyo kweli? Akawaambia ninaye familia, ninatamani kusoma, najaribu kwa kadiri ya uwezo wangu kujikwamua. Temi akamwambia bado hujajaribu, unaharibu maisha yako wewe, unaharibu maisha ya watu pia unaowauzia hizo dawa. Kingine huna uhuru wa kukaa mtaani kwa sababu unawindwa kila kona. Naye akamuuliza unajua ni mara ngapi nimepigwa? Unajua ni mara ngapi nimetekwa kwa kujaribu tu kujiondoa? Babako pia aliniambia nikae mbali sana na wewe. Akamwambia babangu anahusika vipi sasa katika hili? Mchizi akadai ndo hivyo, shida ni babako kaniambia nikae mbali sana na wewe, la sivyo nitapotea. Temi akaanza kuongea kwa machungu sana pale. Kwa hiyo kisa kaambiwa na babake akae mbali, naye akakaa naye mbali kweli. Anasema alijua na maana kubwa sana kwake, kwa nini hataki kumpa heshima hiyo au thamani hiyo? Kwa zile hisia za hasira na mapenzi akajikuta anasimama kwa mara ya kwanza leo, miguu imepata nguvu na kusimama kwa nguvu ya mapenzi tangu ajali kutokea. Sabalo akaduaa asiamini kuona anachokiona. Small madam, unaweza kutembea? Naye akajishangaa kidogo, amewezaje? Hex akaenda kumsaidia sija akaanguka hapo. Wakiwa pale kuna gari ikawa inakuja upande wao, gari moja ya hela kidogo. Akashuka Babadi na pia akashuka na babake Temi, wameongozana kwa pamoja wakiwa na vijana wao kadhaa. Na ndiyo huyu mzee na Babadi wanashirikiana katika utengenezaji na uuzaji wa hizi dawa. Hex akamuuliza babako anafanya nini na Doton? Doton ndo nani kwani? Akamwambia huyo ndo muuzaji na mtengenezaji wa hizi dawa za kulevya, yani ndo mkuu mwenyewe. Mzee akasema Temi, nilikuonya kukaa mbali sana na huyo kijana, na wewe kijana mdogo nilikupa onyo pia mara ya mwisho, ila ukaamua kujisikiliza peke yako. Unanijaribu sio? Tutaoneshana tu hapo tuone nani anayemjaribu mwenzie. Akaagiza vijana wamchukue Hex wakamalizane naye huko huko vichakani. Hex alikosa hata la kuongea na namna ya kujitetea pale. Temi akasema baba, mkimchukua mnipeleke na mimi anapokwenda, ila Hex ndo kashaenda kufanywa vibaya huko maskini. Huyo mzee hana huruma kabisa yani. Mimi sijui kama Hex atatoka salama au vipi. Hayo ni maswali ambayo nakuacha nayo. Episode 6 na ya mwisho katika season 1 inaishia hapa. Hii ndio ilikuwa final episode ya season 1. Nikutoe wasiwasi kwani season 2 itakuwa na majibu yetu yote, maana kuna maswali mengi sana ambayo bado majibu yake hatuna. Cha muhimu kuliko yote, hakikisha umesubscribe channel hii ili burudani hii inapotoka tu isikupite kabisa, na pindi itakapotoka basi itakuwa live hapa. Asante kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho mwa hii season 1. Hakikisha umelike na kucomment hapo chini. Umeonaje hii kazi kutoka mwanzo hadi hapa tulipofikia? Naomba tuongozane tena kwa pamoja kwenye safari ya season 2 ambayo yenyewe itakwenda kutufungia kabisa huu mzigo wa Teen Love. Ulikuwa nami yule yule storyteller wako Nite cleymswahili.